Unavyokosha kwenye udhu au vipi? Maanake hukumu kule ni kukosha na huku ni kupangusa. Sababu ni moja, yote kutaka kuingia kwenye ibada ya nini? Ya sala. Huyu kakosa maji, yule kapata maji, au huyu kaambiwa asitumie maji kutokana na afya yake, yule karuhusiwa kutumia maji. Sababu lakini ya kuingia kwenye swala ni ile ile moja, lakini hukumu zake sasa, kule kaambiwa akoshe, huku anaambiwa apanguse. Sasa je, tuchukue mipaka ile ile ya uso na mikono katika kukosha na kupangusa au tutofautiane? Ndio eneo hili katika mutlaq na muqayyad, kwa sababu kwenye udhu kasema ila almarafiqi, mpaka kwenye visugudi katika mikono, lakini kwenye kutayamam hakusema ilal marafiqi, akasema tu famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, panguseni nyuso zenu na mikono yenu kutokana na huo mchanga. Hakusema mpaka wapi. Ule mkono haukutajwa kwenye tayammum mpanguswe mpaka wapi, lakini kwenye udhu umetajwa upanguswe mpaka. Kwa hivyo ile ilal marafiqi ndio muqayyad. Narudia hapa ili tufahamiane vizuri. An yakhtalifa alhukmu wa yattahida sabab, patofautiane hukumu na iungane sababu. Mithlu qawlihi ta'ala fil wudu'i, kama kauli yake Mwenyezi Mungu katika udhu alisema faghsilu wujuhakum aydiyakum ila almarafiq. Piga mstari kwenye neno ila almarafiq, hayo mawili ila almarafiq. Kwa hivyo kaonesha kwamba uso ukoshwe na mikono ikoshwe, lakini mpaka wapi? Mpaka kwenye visugudi au viwiko au vikongo kama unavyosema Almaida. Lakini wa fi tayammum, katika kutayammum kasema famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, minhu, kutokana na huo mchanga au hiyo ardhi, huo uwanda. Kwa sababu fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, ay mina as-sa'id, kutokana na ule uwanda au ile ardhi. Hakusema hapa wa aidikum ila almarafiqi, kaiwachia tu aidikum mutlaqan. Kule kasema ila almarafiqi. Kwa na katika hii aya tamam kwenye aidikum wa aidikum, piga mstari kwenye wa aidikum, kuonesha kwamba hapa ndio mahala ambapo tunapajadili kwamba aya ya udhu imesema mfike mpaka kwenye visugudi, lakini aya ya tayammum haikusema mfike mpaka wapi. Na sasa hilo ndio linazaa tofauti ya mtazamo wa Abu Hanifa ambao unakuwa sambamba na Waibadhi, na mtazamo wa Shafi na Maliki na Hanbali ambao unakuwa almost unafanana. Hanbali ana kauli mbili, lakini Maliki na Shafi wanakwenda mtazamo unaofanana. Asababu muttahidun, sababu imeungana. Wa huwa nako ni nini? Alhadathu, kutokuwa na udhu, maa iradati sala, pamoja na kutaka kuswali. Usizunguke sana, piga mstari kwenye neno hadath. Asababu muttahidun wa huwa alhadathu, sababu imeungana nako ni kutokuwa na udhu, ndio hadathi. Maa iradati sala, pamoja na kutaka kunini? Uswali, kwa sababu ilianza idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulikum, wa qira'a mashhur, wa qira'a wengine pamoja na Shia wa arjulakum. Ndio maana katika dhehebu la Shia miguu inapanguswa, haikoshwi, kwa sababu amepata qiraa cha wa arjulakum, wa arjulikum ila alka'baini, mpaka kwenye nini? Vivundo viwili. Wa in kuntum junuban fattaharu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, inakuja sasa fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min, ndio inavyounga. Kwa hivyo ile aya imetiririka kutoka kule juu inaingia moja kwa moja mpaka kwenye kutayammum. Kaitizame vizuri kwenye Suratul Maida, aya 6, shuka nayo ile vizuri aya 6, utaona mambo yalipojipanga moja kwa moja. Sasa mzozo utaanzia hapo, wanazuoni mgogoro wao. Wal hukmu mukhtalifun, na hukumu imetofautiana fil ayataini, katika aya mbili. Wa huwa ghaslu al-aidi fil wudhu, inako ni kukosha mikono katika udhu, wal mashu fi tayammum, na kupangusa fi tayammum, katika kutayammum. Kwa hivyo piga mstari chini ya neno ghaslu, wa huwa ghaslu, piga mstari chini ya neno ghaslu, wa huwa ghaslu al-aidi fil wudhu. Alafu wal mashu, piga mstari kwenye neno mashu katika hii sentence ya pili fi tayammum. Narudia hapo, wal hukmu mukhtalifun, na hukumu inatofautiana fil ayataini, katika zile aya mbili. Wa huwa nayo nini? Ghaslu al-aidi, kukosha mikono, fil wudhu, katika udhu, wal mashu, na kupangusa hiyo mikono, fi tayammum, katika nini? Kutayammum.
Kutayamam. Kwa hivyo kutayamam hakuna kukosha, kuna kupangusa. Kwenye udhu kuna kukosha, hakuna kupangusa, labda kwenye kichwa tu. Kwa hivyo zitatofautiana sasa zile hukumu. Lakini sababu ni ile ile moja, wote wanataka kuswali. Aliyetayamam anataka kuswali na anayetia udhu anataka kufanyaje? Kuswali. Au kwa neno pana zaidi, aliyetia udhu anataka kuingia kwenye ibada ambayo inashurutisha kutia udhu, na aliyetayamam naye anataka kuingia kwenye ibada ambayo inashurutisha kutayamam au kuchukua tohara. Kwa hivyo sababu ni moja, lakini hukumu zitakuja tofauti. Kule ni kukosha na huku kupangusa, sababu mwenye kutayamam huyu hana maji. Sasa kule akasema mpaka kwenye vifundo vya mikono, huku hakusema mpaka wapi. Sasa tutakwenda mpaka wapi kwenye kutayamam? Utaona itakapokuja. Fala yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, yeye kati ya nguvu anasema katika hali hii haitotafsiriwa mutlaq juu ya muqayyad, kwa maana hii aya ya tayammum haiwezi kutafsiriwa kwa aya ile ya udhu kwamba tufike mpaka kwenye vifundo. Ndivyo alipopita katika mtazamo wake, lakini utaona wengine wanakwenda kinyume chake. Wa yu'malu bikulli minhuma ala hidatin, na itafanywa kazi kila moja peke yake. Hiyo hidatin maana yake peke yake au pekee, ndio hida. Kullun ala hida, kila moja peke yake. Kwa hivyo ile ya udhu itakwenda kivyake na hii ya tayammum itakwenda kivyake. Huo ndo mtazamo wa Mahanafi, mtazamo wa Hanbali, na ingawa na kauli zaidi moja, lakini hapo inaonekana ndivyo walipopita, lakini tutaonesha na mtazamo wa pili. Ila isipokuwa angalau anatoa nafuu, idha dalla dalilu, ikionesha hoja nyingine, ala hamli almutlaq ala almuqayyad, juu ya kutafsiri mutlaq kwa muqayyad. Idh, kwani la tanafia, hakuna kukataana fil jam'i bainahuma, katika kuzikusanya baina yake, hakuna kinachokataa kuzikusanya baina. Wa haithu la yuhmalu ahaduhuma ala al-akhar, na pale ambapo moja yao haitatafsiriwa kwa nyingine, fi hadhihi alhalati, katika hali hii, yulja'u ila sunnati, patakimbiliwa kwenye sunna, patakimbiliwa kwenye sunna. Yulja'u ile la maljaa, hapana makimbilio, yauma idhin illa ila Allah. Yulja'u ila sunnati, patakimbiliwa min la maljaa min Allah illa ilayhi, hakuna makimbio dhidi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kurudi tena kwake yeye. Kwa hivyo hapa yulja'u, patakimbiliwa ila sunnati, katika sunna. Yani tutakwenda kuangalia mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa vipi katika kutayamam, kwa sababu kwenye udhu tayari tushaambiwa na aya ishatutosha kwamba mpaka kwenye vifundo, na mtume sallam hendi kinyume na Qur'an. Lakini kwenye tayamam Qur'ani haikusema mikono utatayamam mpaka wapi, na tumesema mkono kimaumbile una viungo vikubwa vitatu, three major joints. Kiganja, kwa hiyo kiungo cha kwanza kinaanzia hapa, alafu kisugudi au kifundo, kiungo cha pili na cha tatu bega. Sasa ukisema fulani kakatika mkono, inawezekana kakatika mkono huo kutoka kwenye bega au kutoka kwenye kisugudi au kutoka kwenye kiganja, yote yanawezekana, lakini si aghlabu sana kufika mpaka kwenye bega, si aghlabu, lakini inatokea akakatika mkono kutoka kwenye bega. Kwa hivyo bado mkono una viungo vikubwa vingapi? Vitatu. Hata mguu una viungo vikubwa vitatu, kile kinachounga kwenye kikanyagio, halafu kinachounga kwenye goti au wengine wanasema futi, na kile kinachounga mpaka huko juu kwenye gungu, kwenye sehemu ya kukalia. Lakini hiki mara nyingi cha huku hakitajwi, na si aghalabu kumkuta mtu katoka mguu mpaka huku. Ana pengine anaweza asiishi huyo kutokana na mfumo wa mwili jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana tunaziona hizi kesi za kutoka hapa kwenye goti au kwenda chini. Haya, tutakimbilia kwenye sunna. Fa wajada alhanafiyya washafi'iyya, basi wameona mahanafi na mashafi anna alwajiba, kwamba kilichowajibu mashul aidi ila almarafiqi, kuipangusa mikono mpaka kwenye visugudi, kwenye vifundo, kama vile unavyotia udhu na kwenye kutayamam ufanye hivyo hivyo, unapangusa uso wote na unapangusa mkono mpaka huko. Tumefahamiana? Kwa sababu wamechukulia tayamam ni mbadala wa udhu. Kwa hivyo ilipokuwa imekosekana maji, Tumeingia kwenye mchanga, lakini hakuna mabadiliko juu ya mipaka ya viungo vilivyotajwa. Uso ni ule ule na mikono ni ile ile. Kwenye kutayamam kimeondolewa kichwa na miguu, havina haja ya kupakwa mchanga. Miguu sababu yake iko wazi, kwa sababu hilo vumbi unakwenda kulipaka kwa miguu ndio pake hasa mguuni. Hiyo miguu yenyewe hasa zamani watu wanaovaa viatu vya buti ni kidogo sana, kwa hivyo vumbi lishaingia mguuni muda wote, tena unakwenda kulipaka la nini? Tokea hapo hiyo miguu yenyewe ukiingia chumbani au nyumbani kwa mtu kung'ute vumbi, tena wewe unakwenda kuipaka vumbi ya nini? Haina haja. Na vichwa kama viko wazi, vumbi vile vile litakuja kichwani kwa urahisi kabisa. Mtu ikiwa linatokea vumbi anaepusha zaidi uso wake na mikono yake. Kwa hivyo utapangusa uso na mikono kwa mipaka ile ile ya udhu. Ndo Shafi alipokwenda, na ndo dhehebu tulilofundishwa sisi tangu udogoni humu kwenye madrasa na nini za Shafi zaidi. Kwa hivyo tayamam ni uso pamoja na mikono kwa mipaka ile ile ya udhu. Tumefahamiana eh? Hivi ndio walivyopita hawa makundi mawili. Li hadithi Ibn Umar, kwa sababu ya kutegemea hadithi, lakini sio kwa zile aya zenyewe zilivyo. Hadithi ya Ibn Umar marfu'an moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallam, at-tayammumu darbatan, kutayamam ni mapigo mawili, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini ila almirfaqaini. Unaona? Pigo moja kwa ajili ya uso na pigo moja kwa ajili ya mikono miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Haya ni Ibn Umar anasema yametoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukishakubaliana na hadithi hii upate tabu. Sasa unatayamam kwa kupangusa uso wote na kupangusa mikono mpaka kwenye visugudi au kwenye vifundo. Tumefahamiana? Ingawa wamekuja hao wenzetu siku hizi wao wanasema tayamam ni pigo moja tu. Atayammumu darbatun wahidatun. Wanapiga pigo moja tu wanapangusa uso, alafu kwa pigo hilo hilo wanapangusa na mikono. Hawa jamaa waliokuja sasa, mimi sitaki kusema ni akina nani. Wao darbatun wahida, sio darbata. Wengine walikuja na staili ya kitambaa. Wanakunjua kitambaa kama kilemba chake, anakipiga na chini, alafu kile kitambaa ndo anajipangusia kile kile uso na mikono. Haendi kwenye kupiga moja kwa moja kwa moja. Lakini nayo haya mjadala wake kidogo mkali. Mimi naona msia nani Isa. Twendeni hivi hivi kwa sababu vitambaa vilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakivaa vilemba na nini. Lakini hatupati sana sisi kwamba walikuwa masahaba wakitayamam namna hiyo au nani eh? Inawezekana hata wanazo wao dondoo, lakini sio sana. Na Qur'an haijaashiria kwamba utumie kitambaa. Na lile la pigo moja nalo ni jambo ambalo halijaelekea sana, kwa sababu kwenye udhu tunachukua maji kwa ajili ya uso mbali na maji kwa ajili ya mikono mbali. Hatusemi maji yale kwa ajili ya uso afu maji yale kwa ajili ya nini? Ya mikono. Halafu sasa tukihamia kwenye kutayamam tunabadilisha utaratibu, pigo moja liende kwa vitu vyote viwili, haielekei kuwa ni kitu cha sawa cha sawa sawa. Lazima tufanye kila kitu na mahala pake. Hii ndio wanazo rai hizo. Waraa almalikiyatu walhanabila, na wameona watu wa madhhabi ya Malik na madhhabi ya Hanbali, anna alwajiba huwa mashu alkaffaini faqat, lililowajibu katika kutayamam ni kupangusa viganja viwili tu, si mikono yote mpaka kwenye vifundo, kwa sababu kwenye kutayamam haijasemwa ila almarafiki. Kwa hivyo wao wanasema tuishie hapa. Wanapiga wanapangusa uso, wakipiga la pili wanapangusa viganja, ngoma imekwisha. Na ndio maana ilileta mzozo mkubwa katika baadhi ya fatwa kwamba ikiwa watu wawili wametayamam, mmoja akatayamam kwa mtindo wa Kishafi na mwingine katayamam kwa mtindo wa Kihambali, kwa maana huyo aliyotayamam kwa mtindo wa Kishafi katayamam kwenye mikono mpaka kwenye nini, vifundo. Yule aliyotayamam kwa mtindo wa Hambali mpaka kwenye viganja. Nani amsalishe mwenziwe? Asalishe yule aliyotayamam mpaka kwenye vifundo, kwa sababu yeye viganja kavipata na vifundo kavipata. Yule mwenzake aliyotayamam mpaka kwenye viganja, vifundo hajavipata. Kwa hivyo atamtia mushkeli huyu maamuma. Yule imamu atakuwa hamtii mushkeli maamuma, kwa sababu kama alitayamam mpaka kwenye vifundo ina maana kapitiliza, lakini katayamam mpaka kwenye viganja pia. Kwa hivyo keshamkava yule mwenzake. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo inakuwa unafika mahali unasema basi bora huyu amsalishe mwenzake kwa ajili ya kuondoa mzozo.
Kwa hivyo wamepita namna hiyo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallam amara Ammar bin Yasir bitayammumi fil wajhi wal kaffain. Kwa sababu ipo pia riwaya ya Mtume sallam alimwamrisha Ammar bin Yasir kutayamam katika uso na viganja. Ile riwaya yao wanasema akamwambia kwenye viganja. Lakini hii Abdullah bin Umar nayo inasema darbatani, darbatun lilwajhi wa darbatun liyadain ila almirfaqain. Ya Ammar bin Yasir inatuambia mpaka kwenye viganja, ya Abdullah bin Umar inatuambia mpaka kwenye vifundo katika kutayamam. Kwa hivyo hizi riwaya mbili zinagongana baina ile ya Ammar bin Yasir na hii ya Abdullah bin Umar. Sasa iliyo aula kuipa nguvu ni ya ile ya Abdullah bin Umar, kwa sababu kama nilivyokuambia itakava hicho kiganja pamoja na nini na kifundo, itachukua eneo kubwa kubwa zaidi. Kama mtu anayetia udhu halafu akaamua kukosha miguu mpaka kwenye magoti, ana tatizo gani? Ana tatizo gani? Hana, kwa sababu kati ya udhu kafika kwenye panapotakiwa na kazidi zaidi ya. Au ukimkuta mtu anatia udhu alafu anakwenda mpaka kwenye mabega, unaweza kumwambia tu kama maji ni mengi, maji kidogo, unafanya israfu, lakini huwezi kumwambia udhu wako batili. Lakini ukikuta mtu anatia udhu mpaka hapa tu, hasogei kwenye visugudu, tuambia udhu wako huo hujati. Kwa hivyo yule aliyepitiliza katika kesi kama hii hana tatizo kuliko yule aliyeshuka. Kwa hivyo maeneo ya kutilia nguvu na kupatanisha watu, utatazama nani ambaye anaondoa wasiwasi katika jambo hili. Haya, umeona habari za mutlaq na muqayyad zinatufikisha wapi? Kipengele cha nne, an yattahida alhukmu wa yakhtalifa sabab. Hukumu iwe moja lakini sababu ziwe tofauti. Hii ni kinyume cha ile ya pili, ile iliyotangulia nyuma ya tatu. An yakhtalifa alhukmu wa yattahida sababu, huku anasema an yattahida alhukmu wa yakhtalifa sababu. Kwa hivyo ni aksi, yamepinduka maneno. Mitlu, mfano tahariri rakabati fi kafarati dhihari, kuikomboa shingo, yani kumpa mtumwa uhuru katika kafara ya dhihari ya mtu kumgongoza mkewe, yani kumfananisha mke wake na mwanamke ambaye ni haramu kwake kumuoa. Wa kafarati alqatl alkhata'i, na kafara ya kuua kwa bahati mbaya. Qala Allah ta'ala fil awwal, katika jambo la mwanzo Mwenyezi Mungu kasema ile ya dhihar, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, basi paachwe mtumwa huru kabla hawajagusana. Walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, wale ambao miongoni mwenu wanaowafananisha wake zao na wanawake ambao kwao ni haramu kuoa. Tumesema jambo hili sasa hivi halitokei sana, lakini zamani lilikuwa linatokea, na ikifikia hapo basi lazima atoe mtumwa huru. Lakini fatahriru raqabatin, kasema basi aikomboe shingo tu, yani atoe mtumwa tu. Hakusema mtumwa huyo awe mwanamme au mwanamke au awe Muislamu au awe wa dini nyingine, hakusema hivyo, kasema tu mtumwa tu. Tena min qabli an yatamasa, kabla hawajagusana. Na tumeshasema Qur'ani katika maeneo yote ya mambo yale ya faragha, mambo yanayohusu, inatumia lugha ya kuficha sitiari. Kabla hawajagusana sio manake kabla salama, hiyo sio kugusana kuliko kusudiwa, imekusudiwa jigijigi. Min qabli an yata, kabla hawajafanya hiyo jigijigi. Suratul Mujadila hiyo, kad samia. Waqala fi thaniyati, na akasema kuhusu lile jambo la pili, fatahriru raqabatin mu'mina, basi paachwe huru mtumwa Muislamu. Hii ni katika kuua kwa bahati mbaya, ndio imetajwa raqabatin mu'mina. Kwa hivyo piga mstari kwenye ile aya iliyotangulia katika neno raqaba ili ulione kwamba liko peke yake halijapewa sifa. Alafu huku piga mstari kwenye raqabatin mu'minatin, yote mawili kuonesha kwamba hapa limepewa nini? Limepewa sifa ya mu'mina, kule halijapewa sifa yoyote, si ya mu'mina wala ya kafir. Sasa ile kule ya mwanzo ndio mutlaq na hii ndio muqayyad. Nimekupeni mifano ya kawaida. Ukimwambia mtu niletee mkate, basi anaweza kukuletea waboflo, anaweza kukuletea chapati, na bado ni mkate kwa kusukuma ya maji, bado ni mkate. Sema niletee mkate, hakuupa sifa maalum, huo ni mutlaq. Lakini niletee mkate wa boflo, tayari ile mengine yote imefanyaje? Imeshaondoka, kwa sababu mkate kaupa nini? Kaupa sifa. Tumefahamiana? Niletee embe, basi unaweza kumpelekea embe aina yote. Niletee embe boribo, tayari keshaipa sifa. Au embe dodo, au embe muyuni, au embe sakua, mwingine anasema embe ya kizungu, au embe nyonyo, embe ya kufyonza. Kwa hivyo hapa keshaipa sifa, itakuwa ni sifa maalum ile.
Hii itakuwa muqayyad, ile ya mwanzo ilikuwa ni nini? Mutlaq. Namekupeni tena mfano nakumbushia wa wana wa Israeli walipofanya upumbavu. Nabii Musa aliwaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, bas Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Ng'ombe imekwisha. Wakaanza kuuliza mahia mala unuha wa rangi gani wa hivi. Kila wakijibiwa anakuwa muqayyada muqayyada muqayyada, mwisho akawa na masifa kibao, akawa hapatikani ng'ombe huyo, kwa sababu wamekataa mutlaq, wamekwenda kwenye muqayyad. Sasa muqayyad ina shida. Ndio maana Waswahili wanasema ukienda kwa mganga akakwambia kachinje kuku, usimuulize kuku gani. Uenda katafute kuku lolote bovu bovu, chinja basi ng'ombe imekwisha. Ukianza kuuliza kuku gani, atakwambia jogoo. Wa rangi gani? Nyekundu. Upanga wake vipi? Umelalia upande wa kushoto. Haya, ngoma inazidi kuwa ngumu. Sisemi mwende kwa waganga, anatolea mfano ya lugha tu. Al-lafdhu al-awwal, tamko la kwanza mutlaqun. Watu wetu hawa wanaweza kufanya wadui. Sasa Sheikh Msabah afundisha watu waende kwa waganga. Unajua tuna wahuni humu kwenye vyombo vya habari. Na mimi nishawajulia, nishawazoea. Twendeni hivyo hivyo kama mbwai mbwai. Akimwaga mchuzi na mwaga ubwabwa, twendeni. Haya bwana. Al-lafdhu al-awwal mutlaqun wa thani muqayyadun. La kwanza limeachiwa na la pili limefungwa biwasfi imani, kwa sifa ya imani. Ile kule raqaba limeachiwa, huku raqabatin mu'mina limefungwa kwa sifa ya nini? Ya imani. Wal hukmu muttahidun, na hukumu ni moja tu fil ayatain, katika aya zote mbili ambako ni kumpa uhuru huyo mtumwa. Lakini kule ni mtumwa yote, huku ni mtumwa Muislamu. Wa sababu mukhtalifun, na sababu ziko tofauti. Fa huwa fi dhihari, basi katika ile dhihari iradatul audati, ni kutaka kurudi, ila listimtai, kwenda kustarehe, bizaujati, na mke. Maana ushamfananisha na mtu ambaye ni haramu kwako, alafu bado unamtaka. Zamani walikuwa wanasema wewe mwanamke gani? Wewe si sawa na mamangu tu. Haya sasa mamako unamlalia kifuani, alafu ukanesa nesa na wewe kama springi. Tayari lishakuwa tatizo hilo. Kwa hivyo lazima utoe kafara ili urudi kukaa na mke wako. Ndio hiyo sababu yake. Wa fitani, katika ya pili kuua, lakini alqatul khata'i, kuua kwa bahati mbaya, ndio uache mtumwa. Kazi ile ya mwanzo kaifanya hikma yake kwa wazi, tahriru raqaba, tukuachia mtumwa tu yoyote yule, kwa sababu yale ni mambo yanafanyika, yalikuwa zama za ujahilia, mara kwa mara watu wanayafanya kwa wake zao katika mahasira. Kwa hivyo ukisema akatamte mtumwa Muislamu, unazidi kumpa shida. Tafuta mtumwa wote amwache huru tu. Lakini hili la kuua ni zito, lazima umsumbue na yeye akatafute mtumwa ambaye ni Muislamu mcha Mungu, alafu amkomboe, ashike adabu yake kufanya mchezo na roho za watu. Kwa hivyo huku lazima unamwekea kitu kizito kwa mujibu wa aina ya kosa alilolifanya. Wa hadhi suratu mukhtalifun, na picha hii tofauti pia, mukhtalafun fiha. Picha hii mukhtalafun taitwe fata mukhtalafun fiha, ikhtalafun fiha, kuna tofauti ndani yake, zote zinapata mukhtalafun te na lam, mukhtalafun fiha. Fadhaba aktharu alhanafiyati, wamekwenda wengi wa mahanafi, wa aktharu almalikiyati, na wengi wa madhhabi ya Maliki. Pia inaonekana hata huko kwao hakuna makubaliano katika madhhabi zao ya wote. Tusema walio wengi katika mahanafi na walio wengi katika manini, watu wa madhhabi ya Maliki. Wamepita vipi? Ila annahu la yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Katika kesi kama hizi hatutafsiri mutlaq kwa muqayyad. Mutlaq itabaki kuwa mutlaq na muqayyad itabaki kuwa muqayyad. Yani kule ikiwa mtu atakuwa amefanya dhihari, aache tu mtumwa yoyote huru kwa wakati ule. Lakini akiua kwa bahati mbaya, lazima akatafute mtumwa Muislamu alafu amkomboe. Kila mmoja anafanya kazi mahala pake kwa hikma zake maalum. Wa yu'malu bil mutlaq fi mahallihi, kwa hivyo itafanywa kazi ile mutlaq mahala pake, wa bil muqayyad fi mawdhi'i, na muqayyad katika eneo lake. Fayajibu, basi kwa hivyo itapasa fi kafarati al-qatl al-khata'i, katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya, itqu raqabatin mu'mina, kuacha mtumwa huru, mtumwa ambaye ni Muislamu. Wa fi kafarati dhihari, na katika kafara ya dhihari, itqu ay raqabatin, kuacha mtumwa yoyote yule huru, si lazima awe Muislamu, kwa sababu kila kimoja kimefanya kazi mahala pake. Ile kule imesema fatahriru raqaba, huku imesema fatahriru raqabatin mu'mina. Kwa hivyo penye mu'mina ifuatwe sifa mu'mina na kule isifuatwe. Ndio yale mengine tunayasema wametofautiana na zoni, lakini wamefafanua vizuri kwamba ikiwa mtu kaweka nadhiri, wallahi nikilipwa deni langu na mtu fulani nitasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sunna, Au tatawuan, tajitolea tu kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi hakusema tasali raka ngapi. Asali raka ngapi ilitosha? Wanazuoni wengi wanasema mbili kwa sababu ndio mwanzo wa sunna. Lakini wako wanaosema moja inatosha witri. Wale wanaosema kwamba witri inaweza ikasaliwa raka moja. Kaenda kusali raka moja tu, alimradi raka hiyo aisali baada ya salati lishai iwe witri. Moja ishatosha. Lakini anasema anze na mbili. Na wale wanaosema hakuna witri ya raka moja ndio hawakubali, wanasema lazima mbili na kuende na kuende. Lakini kuondoa mzozo bora twende kwenye mbili kuliko kwenda kwenye nini? Kwenye moja. Na akisali moja mchana ataulizwa sala gani ya raka moja inayosaliwa mchana? Hawezi. Kwa hivyo atasali raka tena ndio kwa uchache. Na je, kama ataamua kusali kwa wingi mwisho ngapi? 36. Asizidishe zaidi ya hizo. Hakuna sala inayozidi rakaa 36. Rakaa 36 ni tarawehe kwa baadhi ya mapokeo, sio yote. Ziko tarawehe 21, iko hiyo ya 12, iko ya 8 na iko ya 36. Kwa hivyo kama anataka kwenda kwa wingi basi mwisho wake 36. Hakuna sala ya rakaa zaidi ya 36. Akitaka atajitolea mwenyewe shauri yake, lakini tunasema ikiwa kaweka basi atakwenda hapo. Wako losali mpaka rakaa 100 kwa usiku mmoja. Asubuhi akaugua kichaa. Haya. Mnakwenda kujitia mashaka tu. Fayajibu wa fi kafara dhari raqaba mu'minatin au kafira. Akiwa ni mu'mini au akiwa kafiri, yoyote atakayemwacha huru atafaa kwenye ile dhihari, kwa sababu fatahriru raqabatin yoyote. Liana la taarudha bainahuma, kwa sababu hakuna mgongano baina yake. Liikhtilafi sababi, kwa tofauti na sababu. Kule sababu ni kuua kwa bahati mbaya, huku sababu ni kumgongoza mke wake. Ni mambo mawili tofauti, na kila mmoja litafanywa kazi kwa namna yake. Wayakunu almunasibu, na itakuwa kinacholingana lilqatli, katika kuua, ataghlidhu, kutiliwa ugumu, ala alqatili, kwa yule aliyeua. Ndio maana akaambiwa akishaua akatafute mtumwa aliye Muislamu amwache huru, kwa sababu alilofanya jambo la kuua ni kubwa kuliko yule aliyemwambia mke wake, we kama mama yangu tu. Yule kafanya kosa, lakini si kubwa kama la huyu aliyeua, japo kwa kama aliua kwa bahati mbaya. Kwa hivyo huku kwenye kuua lazima tutie uzito mkubwa kuliko kule kwenye maneno tu aliyotamka kumwambia mtu mke wake. Imefahamika hiyo? Ndio maana yake. Biilzamihi itqa raqabati mu'mina, kwa kumlazimisha atoe huru, aweke huru shingo iliyokuwa ya muumini. Walmunasibu, na linalolingana lidhihari, katika kugongoza, atakhfifu, kufanya wepesi, wataisiru, na kuwepesisha, hifadhan ala zawjiyati, kwa ajili ya kuhifadhi tena ule uke na ume, ile ndoa. Maana kumwambia tena akatafute mtumwa ambaye ni Muislamu, kama hapatikani itakuwa shida na ndoa yake. Huku umesema min qabli an yatamasa, anahangaika kumtafuta huyo mtumwa Muislamu amnunue amwache huru, huku kaupeleka likizo mdude wake, mashaka tena itakuwa ni kutesana huko. Kwa hiyo kule unaiweka nyepesi kidogo. Tumefahamiana? Wadhaba Shafi'iyatu wal Hanabilatu, wakaenda watu wa madhhabi ya Shafi na madhhabi ya Hanbali, ila annahu yuhmalu al-mutlaq ala muqayyad fi hadhihi sura, kwamba mutlaq na muqayyad zitabebeshwa katika sura hii. Fayajibu itqu raqabati mu'minatin, itapasa kuachia huru mtumwa aliye muumini, fi kulli, katika kesi zote, min kafarati al-qatl al-khata'i, katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya, wa kafarati dhihari, na kafara ya dhihari, kinyume cha wale Malikia na Hanafia. Fala tujzi'u raqabatun, basi haitotosha shingo kafira ya kafiri, liana ittihad al-hukmi, kwa sababu kuungana kwa hukumu, fi nasaini, katika dondoo zile mbili, yakdhi, kunaamua, bihamli al-mutlaq ala al-muqayyad, kuibeba mutlaq juu ya muqayyad, hatta la yakuna hunaka takhalufun, ili pasiwepo na utofauti baina nususi alwaridati, baina dondoo zilizokuja, fi shay'in wahidin, katika jambo moja. Liana alqur'ana kullahu kalkalimati alwahida, kwa sababu Qur'ani yote ni kama neno moja tu, fi wujubi, katika kuupasa, binai baadhihi ala baadhin, kujenga baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Hakutilia nguvu hii kauli ya pili, ishaionyesha kauli ya mwanzo kule ndo kaipa nguvu, hata mie naiona ile ya mwanzo ndio nzuri zaidi kuliko hii ya pili. Haina hikma yote, inaweza ikatuletea tabu. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine kaonesha tofauti za kimadhehebu, wako unaona hivi, lakini ile kule ndio yenye nguvu. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, kauluhu ta'ala fi shuhudi almudayana, kauli ya Mwenyezi Mungu katika mashahidi wa kudaiana, yani wakati wa madeni ndio mudayana. Wakati wa, unajua madeni nayo yanaleta tabu, unaweza kukopesha mtu afu akaruka akasema uje nikopesha.
Mtizame vizuri, usiniangalie kwa woga. Mia hasa naweza kukopa kwako we. Kuna watu wakavu wanakugeuka mara moja, umemkopesha laki nzima, hapo kubdai kwamba nani mimi hasa nikope laki kwako. Ah, kuna adabu ya wewe. Sasa kuweka mashahidi wakati mwingine inakuwa ni jambo muhimu sana kwa sababu ya kuepusha kule kurukana. Asema Mwenyezi Mungu, wastashidu, natakeni mashahidi, shahidaini, mashahidi wawili, min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu. Kwa hiyo wawili ndio wanapoanzia hapo katika mambo yote ya mikataba na mali, wawili. Wa fi shuhudi almurajaa, na katika mashahidi wa kurejeana baada ya talaka, mtu anamrejea mkewe. Wa ashidu dhawai adli minkum, na wekeni mashahidi wenye uadilifu wawili miongoni mwenu. Suratul Talaq. Sasa aya hizi zitazame vizuri. Kule kasema wasashidu shahidaini tu basi, min rijalikum, katika wanaume miongoni mwenu. Kasema shahidaini, piga mstari chini ya neno shahidaini, mashahidi wawili. Huku anasema washidu dhawai adlin, piga mstari kwenye dhawai adlin minkum, wenye uadilifu miongoni mwenu. Kule kwenye mambo ya kudaiana hakusema mtafute wenye uadilifu, mtafute mashahidi tu. Lakini huku kwenye mambo ya kurejea talaka akasema wenye uadilifu. Kwa nini huku aweke sifa ya uadilifu, kule asiweke sifa ya uadilifu? Ndio jambo litakalojadiliwa kwenye mada hii eh? Nasema hiyo sura talaq. Alhukmu wahid, hukmu ni moja, wa huwa wujubu listishhadi bishahidain, kupasa kuweka mashahidi wawili. Lakini wasababu fil wujubi mukhtalif, lakini sababu ya wajibu ni tofauti. Lianao fil ayati alula, kwa sababu katika aya mwanzo almudayana ni kule kudaiana, piga mstari kudaiana, mudayana. Wa fi thaniyati, na katika pili almurajaatu, kurejeana. Ni vitu tofauti. Sasa kule ni mashahidi wawili katika kudaiana, hapa ni mashahidi wawili katika kurejeana baada ya talaka. Fala yuhmalu almutlaqu ala almuqayyadi inda alhanafia. Kwa mahanafi hakuna haja ya kuchukua mutlaq na muqayyad kutoka pamoja. Wale jamhur au waliobakia watasema lazima tuziweke pamoja. Labda tuifafanue zaidi kwa sababu kaipunja kidogo. Unajua katika biashara huna nafasi kila wakati ya kumchunguza kila mtu ukamjua, hasa inapokuwa mko kwenye masafari na nini. Kumchunguza kila mtu mpaka ukamjua huyu hasa yuko sawa sawa, huwezi katika kila jambo. Lakini umeachana na mke wako unataka kwenda kumrejea, utamuokota tu mtu barabarani? Twenzetu tunakwenda kumrejea mke wangu nani? Kwani wewe nani? Ah, mimi natoka Tanzania bara, mkuja unafaa wewe, twenzetu. Haiwezekani. Kwa sababu lile jambo la kurejeana ni jambo nyeti sana. Mtakwenda na watu ambao kwanza hutaki walijue watu kama ulimwacha, alafu ukamrejea kila mtu. Kwa hivyo kumchukua mtu yeyote. Utaambia Marikwama, hebu twenzetu rafiki yangu, utanistiri wewe, nilimpiga talaka yule shemegi yako, lakini sasa namrudia, twenzetu bwana. Na Makame, hebu twenzetu kidogo, lakini usitangaze jambo hili kwa sababu ni watu wa karibu, sababu ile ni jambo la faragha. Biashara unaweza kuletewa tu mtu, basi huyu ndo shahidi wetu, tunauziana. Ah, shahidi wenu mchague, mimi simjui, nyinyi ndio mnamjua. Sawa, basi naangumia huyu hapa. Haiwezekani wote mkawa mnawajua fika mwanzo mwisho. Sana pale ni umeridhika na shahidi huyu, hujaridhika. Pengine muuzaji karidhika naye, wewe mnunuzi ungemchunguza usingeridhika naye, anakuwa upande wake. Na wewe mnunuzi una wako umeridhika naye, muuzaji pengine asingeridhika naye. Kwa hivyo kule ukiweka lazima wewe waaminifu, waadilifu katika kila kipengele, inaweza kuwa ngumu sana. Na hizi biashara ziko za namna nyingi. Sasa mnafanya biashara za haramu, mnauziana gunia la bangi au mashahidi waadilifu wa nini sasa? Balaa hiyo. Hatusemi kwamba ni halali, lakini sema katika swala la biashara kwenda ukasema kila shahidi awe mwaminifu, mwadilifu, kazi yake inakuwa ngumu. Lakini huku kwenye kurejea huku ni jambo ambalo nyeti, utakwenda kuliandaa, utalipanga, utamtafuta mtu. Kwa hivyo hikma yake iko wazi, huku ushurutishe mwadilifu, kule usishurutishe mwadilifu. Tumefahamiana? Haya, kwa hivyo zimekaa vizuri sasa. Wal khulasatu, na hitimisho la somo, bimujibi rai alhanafiyati, kwa mujibu wa rai za mahanafi au rai ya mahanafi, yuhmalu almutlaq ala muqayyad fi suratin wahida, wao wanakubali mutlaq na muqayyad itabebeshwa katika sura moja tu, yani zitafanya kazi kwa pamoja dondoo mbili katika eneo hili moja tu kwa mahanafi. Wa hiya nalo halatu ittihadi alhukmi wasababi, pige mstari yote, halatu ittihadi alhukmi wasababi, katika hali ya kuungana kwa hukumu na sababu. Kwa hivyo wao Mahanafi katika dhehebu lao wanaona kuwa ikiwa una dondoo mbili za kisheria na zinazungumza jambo lenye hukumu moja na sababu ya jambo hilo ni ile ile moja, basi hapo zikija dondoo mbili, kila kilichomo kwenye dondoo ya kwanza kitafanya kazi kwenye dondoo ya pili, na kila kilichomo kwenye dondoo ya pili kitafanya kazi kwenye dondoo ya kwanza. Zitafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mnazungumzia jambo hilo hilo moja, kwa sababu hiyo hiyo moja, na kwa hukumu hiyo hiyo moja. Tumeelewana vizuri hapo? Inakuwa kama vile tu kwenye dondoo ile kuna jambo halijatajwa limekuja kutajwa kwenye dondoo hili. Basi hivyo ndo Mahanafi wanapokwenda. Na ukichukua hivyo utakuja kuona kwenye fiqh yao sasa inavyoleta hii reflection, athari zake utaziona kwenye nini? Kwenye hukumu atakazozitoa katika mambo mbali mbali mbali. Huo ndo usuli wao. Wala yuhmalu fi suwarin thalatha, na katika zile picha zote tatu zilizobaki haitachukuliwa hivyo katika mtazamo wao. Ukianza kurudi kule, kama unakumbuka vizuri, kwenye ukurasa wa 207 uangalie huo, zimekuja zile chini kabisa, hamlul mutlaqi ala almuqayyad 207, akaielezea chini, anasema, nasoma sentence nzima: idha warada lafdhu mutlaqan, likija tamko limeachiliwa, fi nassin shar'i, katika dondoo ya kisheria, wa warada huwa nafsuhu, na likaja hilo hilo tena muqayyad, limefungwa, fi nassin akhar, katika dondoo nyingine, falahu arba'atu ahwali, litakuwa na hali ngapi? Nne. Sasa ndo akazitaja. Hali ya kwanza akaweka namba 1 ukurasa wa 208, alafu tukashuka hali ya pili huo huo ukurasa wa 208 baada ya paragrafu mbili hizo kupita, alafu akaja na hali ya tatu huo huo tena ukurasa wa 8 kama tulivyoanza kusoma leo, hali ya tatu. Na hali ya nne ndio hii hapa kwenye ukurasa wa 209, an yatahida alhukmu wa yakhtalifa asbab. Tukashuka nayo yote hiyo mpaka tumekuja kwenye huo ukurasa wa 10. Sasa tuna 210 tunahitimisha. Sasa wao Mahanafi wanasema katika ile hali ya kwanza tu ndo tutachukua mutlaq na muqayyad. Hizi nyingine tatu zote zitafanya kazi dondoo mbili, kila mmoja na mahala pake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ukitaka kwenda kurudi, wewe ukitaka kujua msimamo wa Hanafi kaitizame ile namba moja, hali katika zile hali nne, ile hali ya kwanza tu ndio wanakubaliana na jamhuri kwamba mutlaq na muqayyad zitafanywa kazi kwa pamoja. Hizi hali tatu zilizobakia zote kila moja itafanya kazi mahala pake. Na humo sasa utakazoona tofauti ya madhehebu ya Hanafi na madhehebu nyingine za Kisunni hizi tatu, hasa za Maliki, Shafi na Hanbali zinapoachana nayo. Na wakati mwingine Ahmad bin Hanbal utaona mara anaingia tena kwa Hanafi. Ndio maana siku moja niliwahi kuambia watu kwamba watu wanaofuata madhehebu ya Ahmad bin Hanbal mimi napata tabu kuwajua kwa sababu usuli wake si ufahamu tena. Ana usuli gani? Manake ikishakuwa ana kauli tatu wakati mwingine katika masala. Na kauli zile tatu unaikuta moja iko kwa Shafi, moja iko kwa Hanafi, nyingine iko kwa Maliki, Sasa akiingia kwa Hanafi alafu anakuja kuingia tena kwa Shafi katika usuli, kesha changanya kanuni mbili, kanuni moja akaichukua ya Hanafi, kanuni moja akaichukua nani? Ya Shafi. Kwa hivyo unamuona kama Ahmad, ikiwa kweli tutamchukua kwa kauli zake hizo, hakuwa na usuli uliotulia. Hakuwa na usuli uliotulia. Kuna siku ukimpikia samaki anatapika, kuna siku ukimpikia samaki anajiramba. Sasa tunajiuliza anamdhuru anamfaa huyu samaki? Kwa sababu anakuja na formula zinazogongana, Lakini ukitizama Shafi ana formula zilizonyooka. Katika kadim na jadidi formula zake zimenyooka. Ukija kwa Hanafi vile vile ana formula zilizonyooka. Hata ukija kwa Maliki kwa kiasi kikubwa naye ana formula zilizonyooka. Lakini Ahmadi bora tumwache kwenye hadithi tu basi, katika mapokezi ya hadithi mzuri Ahmad. Kwa hivyo tukimweka katika ahlul hadithi na kwa bora kuliko kumweka katika ahlul fiqh kutokana na ile tabia yake. Na ndio maana watu wengi waliofuata dhehebu la Hanbali alafu mwisho wakagawika makundi. Makundi yote mnaosikia aghlabu mengi yake yanatokana na watu walioanza na dhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Hawana formula moja maalum ya kwenda. Kwa hivyo leo anakwenda hivi, kesho anakuja na masoksi, kesho kutwa atakuja na heti, kesho kutwa atakuja na hengachifu, ndo hivi namna zake. Kwa sababu hawana formula moja. Haya, twendeni. Kwa hivyo wanakataa wala yuhmalu fi suwarin thalath. Halatul ikhtilaf al-hukmi, azo picha tatu ndio hizi katika hali ya kutofautiana hukumu, wa ikhtilafi sababu, kutofautiana sababu, wa ikhtilafi al-hukmi wa sababi, na tofauti ya hukumu na sababu, zote hawazitaki kubebesha. Bal yuhmalu fil mutlaqi fi mawdhihi ala itlaqi, bali itafanywa kazi katika mutlaqi kwenye eneo lake kwa itlaqi yake, kwa kuachia kwake, wa fil muqayyad fi mawdhihi ala qaidi, na muqayyad itafanywa kazi kwenye qaidi. Hawa ndio walipokwenda Mahanafi. Hitimisho anakueleza Mahanafi walipokwenda, lakini jamhur wamekwenda kukubali kwamba zinafanya kazi kila mahali. Al-amru, Kipengele kipya tunaanza kusoma sasa, al-amru, amri. Hii amri ndio tutaiona huko mbele inapofanya kazi. Al-amru huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li wa tahsilihi fi al-mustaqbali sawa'an akana bi sighati al-amri am bi sighati al-mudari'i bi lam al-amri am bil jumlati al-khabariyati allati yuqsadu minha at-talabu. Katoa maelezo marefu, lakini definition hasa iko hapa. Huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li wa tahsilihi fi al-mustaqbali. Ipige mstari yote hiyo. Kwa hivyo ukiulizwa ma huwa al-amru utasema huwa al-lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li. Ukiishia hapo utakuwa umedefine, ushaeleza amri ni nini. Lakini ukiendeleza ukasema wa tahsilihi fil mustaqbali itakuwa bora zaidi, lakini si lazima. Ukisema tu huwa lafdhu dalu ala talabi al-fi'li, ni tamko linaloonesha kutaka kitendo kifanyike. Nikikwambia nyanyuka, manake nataka sasa wewe ufanyaje? Ufanye kitendo cha kunya. Nikikwambia kaa, manake nataka ufanye kitendo cha nini? Cha kukaa. Na hili tamko langu nyanyuka, kaa, ndo amri yenyewe. Ni al-lafdhu dalu ala talabil fi'li, tamko linaloonesha kutaka kitendo kifanyike. Anaongezea tu tahsilu, na kukipata kitendo hicho fil mustakbali, katika wakati ujao, yani baada ya mie kusema. Kabla ya mie kusema, ukinyanyuka we, hata nikikwambia nyanyuka, wakati wewe umeshanyanyuka, itakuwa si amri, maana ulishalitekeleza kabla hujaamrishwa. Kwa hivyo lazima lipatikane baada ya mie kusema. Tumeelewana eh? Watu wa balagha wanaongezea, wanasema na itoke kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Na jeshini ndio hivyo hivyo, itoke kwa mkubwa iende kwa mdogo. Huwezi kwa wewe una nyota moja halafu unampa amri wa mwenye nyota mbili, apokei amri yako, yeye ni mkubwa. Au una nyota moja na mwenzio na moja, hamwezi kupeana amri, mnashauriana tu. Lazima wewe uwe mkubwa na yeye awe mdogo, ndio inakuwa amri. Ikitoka kwa mdogo inakuwa ni ombi kwenda kwa mkubwa. Na ikiwa wako vyeo sawa sawa, utakuwa ni ushauri, si amri wala si ombi. Kwa hivyo lazima uzitofautishe kwenye falsafa ya jeshi, kwenye falsafa ya lugha, kwenye falsafa ya sheria. Ndio maana baadhi ya raia huchezea kisago kwa sababu wanapewa amri na jeshi alafu hataki kuzitekeleza eh? Mtihani. Haya. Huwa lafdhu dalu ala talabil fi'li, basi ni tamko linaloonesha juu ya kutaka kitendo, wa tahsil, na kukipata kitendo hicho, fil mustakbali, katika wakati ujao. Hapa manake baada ya kusemwa. Ndio maana amri inatekelezwa mara tu baada ya kutamka. Labda mtoa amri mwenyewe akupe nafasi kwamba nataka ikifika jua kabla jua kuzama wewe umeshafika. Kwa hivyo kakupa na muda kidogo. Njoo kabla jua kuzama wewe umeshafika hapa. Kwa hivyo kidogo hiyo nafuu, kama jua ndo kwanza linachomoza utakuwa na masaa 12. Lakini kwa kawaida ni pale pale mara tu baadaye kusema wewe ndio utakiwa ukatekeleza. Sawaan ni sawa sawa, akana bisighati amri, imekuwa kwa muundo wa amri yenyewe kama hivyo: simama, ondoka, nenda, kaa, njoo, lete, au ondokeni, simameni, njooni, kaeni, leteni. Hiyo ni muundo wa amri moja kwa moja bisighati amri. Am bisighati almudhari bilam amri, au kwa muundo wa mudhari kwa lamu ya amri. Watu wa nahwu wanajua hiyo. Waltakum minkum ummatun waltati ta'ifatun ukhra liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Sisi Waswahili tunasema na atoe mwenye nafasi kwa nafasi yake. Na wakati mwingine tunatumia lugha za kijeuri, tunasema na aondoke hapa. Maana hiyo nayo ni amri vile vile. Na nisikuone hapa vile vile nayo ni amri hiyo, maana yake uondoke. Kwa hivyo hizo zimekuja katika sigha ya fi'lul mudhari bila mil amri, nazo zinaingia. Am bil jumlati al-khabariyya allati yuqsadu minha at-talab, au kwa sentence ya taarifa lakini inakusudiwa ndani yake kutakiwa jambo lifanyike. Inakuwa hii kidogo ni polite, nyepesi. Mwingine kama anabembeleza hivi, lakini mwingine anasema ungeondoka hapa sasa tungestarehe kabisa. Maana yake ndo nakwambia ondoka. Sasa hivi sitaki kuonana na mtu, maana yake usije. Mimi sitaki kufuatwa hii safari yangu, maana yake usinifuate. Anaifaa kama anatoa taarifa hivi, lakini ile taarifa inageuka kuwa ni nini? Amri. Mtu anamwambia mkeo usiku, mke wangu tena ushaolewa unalala nguo za nini? Usilale na nguo bwana, wewe umeolewa. Maana yake nini hiyo? Amri hiyo wenyewe watu wadogo hamjaifahamu. Lakini hii imekuja katika bisighati al-khabari, eh? Inakuwa kama unatoa taarifa hivi. Watu wa diplomasia wanapenda sana amri za namna hii.
Na watu wastaarabu wanapenda sana amri za namna hii. Mtu mmoja siku moja kakaa hivi barazani, akaja mtu mwingine bwana akakaa kitako pale akamsalimia, akaambia alaykum salamu rahma, lakini nakupa taarifa mimi nina tumbo la gesi leo. Basi yule jamaa akaondoka kinda zake, kamfukuza. Lakini wengine si kama wamefahamu. Kamfukuza, lakini hiyo ni amri, lakini imekuja katika taarifa kwamba ondoka hapa, mimi naweza kumwaga upepo wakati wowote. Mimi na tumbo la gesi leo nitakukera. Hizi nazo ni amri, lakini zimekuwa katika jumla khabaria. Basi zimo hizo za namna kwa namna. Mithalu alawwal, anakuja kwenye mifano. Mfano wa kwanza sa amri ya moja kwa moja, qauluhu ta'ala awfu bil uqudi, timizeni mikataba. Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi ambao kwamba mmeamini timizeni mikataba. Mkiandikiana mikataba msivunje mikataba, timizeni. Awfu amri hiyo, kama vile wa awfu bil ahdi innal ahda kana. Kwa hivyo ni amri ya moja kwa moja. Na hii ittaqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati, Al-Imran, enyi ambao kwamba mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha. Ittaqu amri. Kwa hivyo pigeni mstari neno aufu na ittaqu. Hizo ni amri za moja kwa moja. Ukianza utasema ittaqu, ukiunganisha utasema ittaqu. Na hii wa aqimu salata wa atu zakata, na simamisheni sala na toeni zaka. Aqimu ipigwe mstari na atu ipigwe mstari, kwa sababu zote nini? Ni amri hizo za moja kwa moja. Kwa hivyo ndo mfano wa amri ya moja kwa moja. Mithalu thani, mfano wa pili, hiyo amri bi sighati al-mudhari bila al-amri, amri katika mfumo wa kitendo cha sasa lakini chenye lamu ya amri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye nafasi kwa nafasi yake. Hiyo ni suratu Talaqi, ilikuwa inazungumzia habari za huduma za wake katika kuwahudumia kipindi cha eda, na inaingia katika vipindi vyote vya maisha, kwamba umemwacha mkeo yuko ndani ya eda ya talaka ya kwanza au ya pili, bado wewe unatakiwa umpe huduma mpaka eda imalizike. Tena umpe huduma kama vile ambavyo hamjaachana, kwa sababu bado yumo ndani ya uzio au hifadhi yako. Kwa hivyo bado ni mkeo kimantiki. Sheria inasema mpaka umrejee ndio unaweza ukafanya naye kitendo, lakini kihuduma bado ni mkeo. Sasa liyunfiq, na atoe dhu sa'atin, mwenye nafasi, min sa'ati, kwa nafasi yake. Isiwe tena kwa sababu ati ushamwacha yuko kwenye eda talaka ya kwanza au ya pili, ukasema haja gani sasa kumpelekea kuku, ale dagaa tu na maharage. Kwa ile ile nafasi yako uliokuwa nayo mwanzo unamhudumia, ratiba iwe ile ile. Na imeingia sikukuu, mwache avae kaniki. Utamnunulia nguo vile vile ambavyo unamnunulia katika sikukuu za kawaida alipokuwa mtu, katika talaka ya kwanza na ya pili akiwa ndani ya eda, na vile vile katika maisha ya kila siku. Isije kuwa wewe una uwezo mzuri alafu mke wako una uwezo wa kumchukua wewe kwa gari ukampeleka anakokwenda na kurudi, wewe unampandisha madaladala. Sisemi kwamba haifai mwanamke kupanda daladala, ninachosema ule wasaa wa mume. Tumefahamiana? Kama mnakubaliana kwa ajili ya wepesi, kwa ajili ya kujifunza maisha, kwa ajili ya nini kubana, sawa. Lakini madhali una wasaa, sawa. Usimpige maharage wakati una uwezo wa kumpelekea nyama. Kuleni maharage kwa raha zenu, lakini msiale kwa shida wakati uwezo una. Usimlaze kwenye kitanda cha kamba wakati unaweza kumpeleka kwenye kitanda kilichokuwa kizuri zaidi. Usimweke mahala anajipepea kwa kipepeo cha ukindu wakati unaweza kumfungia feni. Liyunfiq dhu sa'atin min mada yake pana, lakini tunasoma liyunfiq ile pale, ile lamu amri, na atoe au na ahudumie mwenye nafasi kwa nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Na yule ambaye riziki yake imebanwa kidogo, basi atoe vile vile kwa vile alivyobaniwa nayo. Na yule mwanamke asidai makubwa. Kama hajaja kuku hapa mimi sipiki, mpelekee chaza, mwambie haya, si ndio uwezo wako? Kwa hivyo alikuwa na uwezo mdogo, ende kwa uwezo ule ule mdogo. Somo letu liko liyunfiq, Alafu faman shahida minkum shahra, atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi, falyasumhu, na aufunge huo mwezi wa Ramadhani. Sasa ile lam pale fal ndio lamul amri. Pigia mstari neno falyasumu na pigia mstari kwenye neno liyunfiq lile la juu yake. Hizo zote ni lamul amri. Halafu hii nyingine nasema waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, na watimize nadhiri zao na walizunguke zunguke lile jumba kongwe. Hawa ni mahujaji.
Na hii iko wazi katika sura Al-Hajj. Kwa hivyo waliyufu, lamul amri kwa liyufu, na watimize nudhura, nadhiri zao. Imetafsiriwa hapa manake wakachinje. Na hii waliyatawafu, na walizunguke zunguke, ndio tawafu bil baitil atiqi, lile jumba kongwe. Kwa hivyo lamul amri ziko kwenye liyufu, waliyatawafu. Haya, wa mithalun thalith, na mfano wa tatu. Na hapa ndo pagumu, kwa sababu amri za hivi zina utata kweli kweli. Zote zile zina utata, unaweza wewe ukapewa na usifahamu. Sababu kule nyuma amesema wal amru huwa lafdhu dalu ala talab al fi'li wa tahsili fil mustaqbal sawa'an akana bi sighati al amri, hiyo ndio ya kwanza, am bi sighati al mudari bilam al amri, hiyo ndio ya pili, am bil jumlati al khabariyati allati yuqsadu minha at talab, hiyo ndio ya tatu, au kwa sentence ya kihabari au ya kitaarifa inayokusudiwa ndani yake kutakiwa jambo. Hii ni ngumu sana, ndio ile ambayo tunatakiwa tuisome kwa kutulia sana hapa, kwa sababu unaweza ukaifahamu kuwa ni amri, unaweza usifahamu kuwa ni nini amri. Mtu akakwambia kaka barazani, anakuambia mimi leo na tumbo la gesi, basi mimi namjua daktari mmoja mzuri sana, nenda atakupa vidonge. Ndio ulichofahamu, umeona kakupa taarifa na wewe unamshauri, wala sio kwamba anakufukuza uondoke. Bado inabaki kuwa tata, ngumu kuielewa hii, inataka uwe umetulia sana kichwa chako. Mtu mmoja anasema, Sheikh Msabah, madafu haya. Nayajua hayo madafu, mimi si mshamba wa madafu tu. Shajua hayo ni madafu. Maana yake ni karibu kula, tununulie. Pengine nataka ununue wewe. Sasa wewe madafu haya usifakamie tu, pengine kwamba Sheikh haya lipa basi. Sisi tumekwambia madafu haya nunua haya. Kwa hizi jumla khabaria ndo zenye vituko. Tuliza sana akili yako. Katika jumla khabaria msintege. Haya. Wa mithalun thalith, na mfano wa tatu ndio huo, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, na wazazi wananyonyesha watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Kwanza kuna neno wazazi hapa, walidatu, lakini hii ni jamu muannathi salim, ni wingi wa wanawake huu. Wazazi hawa ni wale wa hospitali, sio wazazi wale wa skuli. Manake shule mwalimu akimwandikia barua, akimpa mtoto barua akimwambia kesho njoo na mzazi wako, si lazima aje na mama yake, anaweza kuja na baba yake. Lakini hospitali wakiitwa wazazi, jamani wazazi njooni, wanaume hawendi. Kwa sababu wazazi hospitali ni wanawake tu wale wanaojifungua. Mwanamume hospitali si mzazi, ni baba wa mtoto. Tumefahamiana? Ukisikia kuna wodi ya wazazi hospitali, sio yetu sisi wanaume, ni akina mama. Lakini ukisikia CCM ina jumuiya ya wazazi, ujue wamo wanawake na wanaume. Kwa hivyo wazazi ya kiafya hii hapa, walwalidatu, na wale wanaojifungua. Tumefahamiana? Wazazi kwa maana wanawake wanaojifungua. Hawa yurdina, wananyonyesha auladahunna, watoto wao, haulaini kamilaini. Hii yurdina si fi'lu mudhari, fa in arda'nakum, wananyonyesha, lakini muradi wake na wanyonyeshe kama liyurdina, manake hii ni amri, lakini imekuja katika hali ya fi'lu mudhari. Pige mstari yurdina, yani wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Amri lakini imekuja nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake hawanyonyeshi mwaka mzima, na sababu zinakuwa nyingi. Moja ni kwamba mwanamke kwa afya yake tu anaweza kuwa hawezi kunyonyesha miaka miwili, hana uwezo wa kutoa maziwa kwa miaka miwili. Hata ng'ombe wengine wanakuwa hawana uwezo wa kutoa maziwa kwa muda mrefu, inategemea na lishe na afya. Lakini wengine anakuja anabeba mimba katikati, yanaharibika maziwa yale ndani ya miaka miwili. Anaweza kuwa kapiga mmoja, alafu baada ya miezi kadhaa chuma chengine kikakamata. Wako wanawake wa hivyo, tena ni wengi tu. Lakini na wengine hawapendi kunyonyesha muda mrefu kwa sababu maziwa yanaanguka, yanakuwa kama malapa. Wanataka kila wakati yasimame kama mishale ya saa 6. Kwa hivyo hawataki kunyonyesha sana. Ziko sababu nyingi, nyingine kwa khiari zao, nyingine bila khiari zao. Kwa hivyo walwalidatu, na wanawake wazazi, yurdhina, wananyonyesha auladahunna, watoto wao, haulaini kamilaini, lakini manake na wanyonyeshe watoto. Kwa hivyo imekuja katika amri lakini nyepesi kidogo, ni fi'l mudhari bi maana al-amri. Suratul Baqara. Yuradu bihi, inakusudiwa al-amru bil irdha'i. Piga mstari. Inakusudiwa al-amru bil irdha'i. Piga mstari kwenye al-amru bil irdha'i. Inakusudiwa kuamrisha kunyonyesha, wa talabihi, na kutakiwa minal walidati, kutoka kwa wazazi, kutakiwa kufanya hivyo wale wanawake wanaojifungua wawanyonyeshe Watoto wao miaka miwili. Na hii kiafya inashauriwa sana mtoto anyonye hasa mpaka kile kipindi ambacho mama yake sasa hawezi tena kuzalisha maziwa, iwe naye sasa ndo anaachishwa, kwa sababu ule mfumo mzima wa kuzalishwa maziwa kwenye mwili wa mwanamke umekuja kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa nini anakunywa nani yale? Sisi tu binadamu ndo tatizo letu kwenye ng'ombe na mbuzi, tunawanyang'anya maziwa yao wale ndama. Ndio maana katika dini ya Kiyahudi waliochukua msimamo mkali wanasema haifai kunywa maziwa, kwa sababu maziwa yale katengenezewa yule ndama tu. Kwani wewe maziwa yako alikunywa nani? Si ulikunywa wewe tu? Labda kama mlikuwa pacha au mtoto mwingine kafiwa na mama yake akaletwa kunyonya kwako, lakini mlikunywa nyinyi tu watu wazima, mnayatakia nini maziwa ya ndama? Kwa hivyo kwa falsafa hiyo wanasema hawanywi maziwa. Kinyume chake baniani yeye hali ng'ombe, lakini maziwa anakunywa. Anasema yule mama yetu yeye nyama hali. Myahudi anakula nyama, maziwa hanywi. Komesha ni sio Waislamu. Peleka tu maziwa kunywa, nyama kula, utumbo, hata kinyesi chake kiko kinalika tungekila. Haya bwana. Yurdhina auladahunna haulaini, na wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika. Yuradu bil amru bil irdai, inakusudiwa amri ya kunyonyesha, wa talabihi min alwalidati, na kuitaka kwa wanaozaa. Wa qauluhu ta'ala, lakini nikwambieni unaweza ukaifahamu kwa njia ya amri, unaweza ukaifahamu kwa njia ya taarifa tu, iko polite, nyepesi, kwa hivyo inataka ufikiri sana. Wa qawluhu ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, na hatojalia Mwenyezi Mungu kwa makafiri dhidi ya Waislamu njia ya kuwatawala. Yuqsadu bihi amru almu'minina, inakusudiwa kuamrisha Waislamu alla yumakkinu alkafirina, wasiwawezeshe makafiri minatasalluti alaihim, kuwatawala. Sio kwamba Mungu ataingilia kati. Mungu kakupeni nyinyi nguvu, maarifa na imani ya kuipigania dini yenu. Akiingia yeye kati Mwenyezi Mungu, tena dini ya nini sasa? Ikiwa kila kitu atafanya yeye. Ni sasa anakuwa na rais wa nchi alafu mkasema lakini mzee kwa kwa rais tena hatukuwekei bodyguard, itabidi ujilinde mwenyewe. Sasa maana ya kuweka askari ni nini sasa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuletea dini tuilinde sisi wenyewe dini. Ashindwi yeye kuilinda, lakini itakuwa maana yake ni kutuletea dini alafu analinda yeye mwenyewe. Ndio yale ya kwamba mtu ameoa mke alafu yeye anakwenda sokoni ananunua vitu, kwanza anafanya kazi, anapata mshahara, anakwenda sokoni ananunua vitu, afika nyumbani anapika mwenyewe, alafu anapakua mwenyewe, anamlisha mkewe, alafu anakwenda anaosha na masufuria. Sasa huyu mke kamuoa nini? Ampakulie tu. Sasa Mwenyezi Mungu na sisi katupa hii dini, lazima tuitetee. Ndio akasema walan yaj'al Allahu, na atufanya Mwenyezi Mungu lilkafirina, kwa makafiri, ala almu'minina, dhidi ya waumini, sabila, njia ya kutawala. Yuksadu bihi, inakusudiwa amru almu'minina, kuwapa amri Waislamu waipiganie dini yao, bi alla yumakkinu alkafirina, kwamba wasiwawezeshe makafiri, minatasalluti alaihim, kuwatawala wao, wasikubali kutawaliwa na makafiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.